Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kwa sasa hivi ni tajiri Mandonga.
Yaani noma tajiri, kwa sababu noma tajiri kama Bakhresa, tajiri kama Mo Dewji. Yaani Mandonga njaa imeisha.
Kwa Mandonga hana njaa.
Yaani njaa imeisha yani.
Anakwenda kupigana na Shabani Kaoneka tarehe 26 akiwa hana njaa hata kidogo.
Shabani kaonewa, sio Shabani kaoneka.
Kwa nini kaonewa bwana?
Nimembatiza jina Shabani kaonewa. Sababu yeye ndo yeye aliyeshinda akawa analia, analia njaa moja kwa moja.
Kwa nini kumuonea?
Kwa kipigo kitamhusu tu. Kama hivyo ninavyokuambia, yeye mtu Shabani anamiliki madini, madini atamiliki Shabani wapi? Shabani kaonewa tu, hana mfumo wote. Hata baskeli kutembea mguu hana. Sasa nabadilisha magari.
Tuambie ni burudani gani ambayo Watanzania watakwenda kuipata siku ya tarehe 26 kwenye Dar Boxing Derby?
Burudani tunaandaa kwa Tanzania, wakae wafurahi na waenjoy. Kuna ngumi inaitwa kirumi rumi. Hiyo ngumi kirumi rumi, ngumi na madhara sana hiyo. Yaani kipigwa Shabani kaonewa anafuta kumbukumbu. Kama anapigana na Mandonga, atajua anapigana na refa. Na bado hapo akipigwa right ya kirumi rumi, mwili wake unagawanyika ule. Mguu huku, mguu huku, kichwa kule, mikono kule.
Mandonga.
Amiwesi nne sio moja.
Yaani Mandonga, mkwala huo unapiga kwa mtu ambaye alikupiga ujue.
Au kuna mkwala wa sasa, mkwala wa nanasi nje una miba ndani tamu. Hii mkwala wa Shabani kaonewa, kipigo kinamhusu tu kwa sababu hatuna njaa tena.
Bana Mandonga, fight ya kwanza ilikuwa shughuli hivi. Tutegemea kuna kulipwa kisasi ama ndio vile vile akikupiga ni kama umempiga tu?
Anaulipa kisasi juu ana njaa. Ndio maana slogan yangu kinipiga kama nimekupiga, nikupiga kama nimekupiga.
Kwa hiyo ulipi kisasi?
Hapa hapa nimepanda ulingoni tu pale. Nimepanda jukwani na kushika mic, nimeshampiga KO. Kwa sababu kuna mdhamini hapo mwenye Nyamonge Sports ameniambia Mandonga nakupa milioni 5 ambayo udhamini wake ndio umeleta hapa na hapa hapa pia naenda kuchukua maokoto milioni 5.
Yes. Huyu
Sasa milioni 5 brother, nitakuwa na njaa kweli kaka? Ndio maana
Mandonga amesema anataka kufuta ufalme wa Morogoro. Akitoka kwako wewe anahamia kwa Twaha Rubaha Kasim Kiduku.
hayo yalisemwa na wanasema alisema lipo kama lipo laja, si ndio? Lakini bado wataweza. Kwa sababu gani? Shughuli ya Mandonga mtu kazi tu. Ndio ajua hii safari hii hapa, hii safari ya mwisho na ya mwanzo ndio tunampeleka kibla, maana hatuna njaa. Huu ni kumpiga lazima tu.
Lazima.
Shabani kaonewa, kipigo kinamhusu tu. Hatuwezi kumwandalia ngumi afu tumkose.